Sana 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 kuongozana na viongozi wetu, kiongozi wa chama, makamu mwenyekiti na msafara wake kufika hapa kwenu. Mimi nitakuwa na machache tu ya kuzungumza na Wanashinyanga leo kulingana na muda. Wanashinyanga, tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba, lakini mpaka sasa kuna ambao wameshafanya maamuzi ya kushiriki uchaguzi na kuna ambao wanazidi kueneza propaganda kwa wananchi kwamba wasishiriki uchaguzi, na kuna ambao wanasema wanatiki. Sisi tunasema tunakwenda kupiga kura na kulinda kura zetu. Wanashinyanga, hii nchi ya Tanzania hii mnayoiona sio nchi ya Rais Samia, sio nchi ya waziri mkuu, sio nchi ya mawaziri, sio nchi ya serikali, ni nchi ya watu wanaoitwa wananchi. Na ndiyo maana ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali itapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. Serikali itastawisha maisha ya wananchi. Maana yake sisi wananchi tuna nguvu zaidi kushinda hiyo serikali. Inaitwa popular sovereignty. Sisi wananchi tuna mamlaka zaidi kushinda hiyo serikali. Na ndiyo maana kila baada ya miaka 5 tunakwenda kuchagua viongozi ambao watakwenda kutuwakilisha katika vyombo vya maamuzi. Unapokwenda kuchagua mbunge, tafsiri yake anakwenda kukuwakilisha wewe kuisimamia serikali ambayo inakusanya kodi yako ili uweze kupata maendeleo. Unamchagua mbunge ili aende bungeni akusemee kuhusu bei mbaya ya pamba. Unamchagua mbunge ili aende bungeni amwambie waziri wa miundombinu peleka barabara Shinyanga. Unamchagua mbunge ili aende bungeni akutetee pale ambapo vijana wanatekwa kama nilivyotekwa mimi, vijana wanapotea, mbunge anasimama kwa niaba yako, anaiambia serikali, anamwambia waziri wa mambo ndani ambaye anahusika na usalama kwamba kwa nini watu wanatekwa, naomba tupe majibu. Anamwambia waziri mkuu kwamba tunaomba uwajibikaji uchukue hatua yake, IGP ajiuzuru. Hiyo ndio kazi ya mbunge, na kazi hiyo ni kila baada ya miaka 5 tunaenda kuchagua tena. Sasa sisi ACT tunaelewa kwamba chaguzi zetu Tanzania ni za hovyo. Tunaelewa kwamba sheria zetu za uchaguzi ni za hovyo. Tunaelewa hawa polisi ambao wanalipwa mishahara kwa kodi zetu, wanavalishwa uniform kwa kodi zetu, tunaelewa wanalazimishwa na Chama cha Mapinduzi wasimame upande wao. Tunaelewa. Tunaelewa wasimamizi wa uchaguzi wanatumiwa na Chama cha Mapinduzi. Tunaelewa kwamba vyama vya upinzani Tanzania havishindani na CCM, vinashindana na dola. Tunaelewa. Lakini suluhu ni nini? Suluhu ni kususa au suluhu ni kupambana? Suluhu ni kupambana, kwa sababu usipopambana hakuna kitakachobadilika. Mtaendelea kuumizwa. Hii Shinyanga, huu mkoa wenu ni mkoa maskini sana, lakini ndio mkoa ambao una rasilimali. Huu mkoa ni wa 4 Tanzania unaochangia pato la taifa GDP Tanzania, baada ya mkoa wa Dar es Salaam, baada ya mkoa wa Mwanza, baada ya mkoa wa Mbeya, mkoa wa 4 ni Shinyanga. Lakini ndio kwanza hamna barabara.
Ndio kwanza hamna ajira, ndio kwanza maisha yenu ni duni na umaskini, ndio kwanza vijana wanaumizwa. Suluhu ni nini? Suluhu sio kususa. Duniani hata wanaosusa waulizeni walifanya tafiti wapi kwamba boycott, election boycott ina manufaa. Waulizeni, wapeni majibu. Wasiwadanganyeni kutokwenda kufanya maamuzi kwa ustawi wenu kwa sababu ya maamuzi yao ya watu wachache. Kwa nini tusidhani kwamba wanaosusa kwenda kuna uchaguzi wanatumika na Chama cha Mapinduzi ili Chama cha Mapinduzi kipite bila kupingwa? Kwa nini tusidhani hivyo? Kwa sababu kuna mifano hai ipo kwamba kuna waliojaribu kususa nchi mbalimbali, na nitazitaja hapa leo, lakini hawakupata mageuzi, hawakupata mabadiliko. Mifano imetokea Tanzania, kuna waliowahi kujaribu kususa kushiriki uchaguzi, hakuna mageuzi, hakuna mabadiliko. Kwa nini waendelee kudanganya wananchi, kupotosha wananchi, kutokwenda kushiriki uchaguzi, kutokwenda kupambana na mafadhuli wa CCM, kutokwenda kupambana na dola? Kwa nini wadanganye? Kwa nini wapotoshe? Kwa nini wawafanye wananchi kuwa wanyonge? Kwa nini wawafanye wananchi kuwa dhaifu ndani ya nchi yao? Kwa nini hawafanyi wananchi kuwa imara, kuwa na ujasiri wa kwenda kupambana dhidi ya Chama cha Mapinduzi? Kwa nini tusiamini kwamba hawa watu itakuwa wamepewa begi, itakuwa wamehongwa, ndio maana hawataki kushiriki uchaguzi, wanataka CCM ipite bila kupingwa? Kwa nini tusidhani hivyo? Ndugu wana Shinyanga, kuna mifano hai kabisa ambayo inaonesha kususa sio njia sahihi ya kupambana na CCM. Mfano wa kwanza, nchi ya Togo mwaka 2002, nchi ya Togo kulikuwa na rais mmoja anaitwa Eyadema. Huyo rais Eyadema alianza kuongoza nchi ya Togo kuanzia mwaka 1967. Ilipofika mwaka 2002, kupitia chama chake cha RPT, huyo rais kulikuwa na uchaguzi na kulikuwa na changamoto kama hizi hizi za CCM. Wapinzani chama cha Union of Forces for Change Party wakasema sisi hatushiriki uchaguzi, wakasusa, wakajua kususa ndio kutatokea mabadiliko. Huyu rais Eyadema akasema suseni, akafanya uchaguzi mwenyewe, akashinda kwa 95%. Huyu rais Eyadema alivyoshinda, wabunge wa chama chake cha RPT wakaenda kubadilisha sheria na katiba ili mtoto wake ndiyo aje arithi uraisi yeye baba yake akifa. Mwaka 2005 Eyadema akafa, mtoto wake anaitwa Faure Eyadema ndiyo akapewa uraisi. Hakufanyika uchaguzi. Kwa hiyo ziliundwa sheria mbovu kwa sababu kwenye chama kile walitawala wabunge wa chama tawala cha Eyadema, hakukuwa na upinzani. Matokeo yake mpaka sasa nazungumza na nyie, nchi ya Togo inaongozwa na mtoto wa huyo Eyadema tangu mwaka 2005. Na leo fuatilieni, Togo wanaandamana, hawamtaki Faure Eyadema kwa sababu ya makosa ya upinzani waliyofanya. Ndugu wana Shinyanga, kuna mfano mwingine, nchi ya Mali. Nchi ya Mali mwaka 1997 kulikuwa na rais anaitwa Alpha Omar Konare. Huyu Alpha Omar Konare na yeye chama chake hakukuwa na tofauti na Chama cha Mapinduzi. Masheria ya hovyo hovyo kama ambavyo tunao sasa. Wapinzani wakasema hatushiriki uchaguzi. Akafanya uchaguzi mwenyewe akashinda kwa 98%. Akaendelea kuongoza nchi hovyo, watu wanakufa, watu wanauawa, umasikini na hakuna mabadiliko yoyote 2015 kufutwa na Jecha pale Zanzibar, ukatangazwa uchaguzi wa marudio. Marehemu Maalim Seif, Mungu amrehemu, na chama cha CUF wakasema hatushiriki huo uchaguzi. Na CUF ilikuwa na nguvu Pemba, CUF ilikuwa na nguvu Zanzibar. CCM wakasema sawa, endeleeni kususa. Uchaguzi wa Machi umefanyika. CCM hawajawahi kushinda Pemba, walijipa ushindi Pemba, wakaingia kwenye baraza la uwakilishi, wakabadilisha sheria ya uchaguzi kifungu cha 83. Mpaka leo Zanzibar kulikuwa kunafanyika uchaguzi siku moja, wakabadilisha sheria kuweka siku mbili, kwamba siku ya kwanza wanapiga wanajeshi na polisi na watumishi wa serikali, alafu siku ya pili ndio wanapiga wananchi. Ni makosa ya viongozi wa CUF na wanachama kuto kushiriki uchaguzi. Yote sisi ACT tumeyaona, tuliyafikiria. Waliosema hawashiriki uchaguzi waulizeni, walifanya tafiti ipi katika kukusanya taarifa ya kufanya maamuzi? Kwa sababu chama makini, unapokwenda kufanya maamuzi makubwa ni lazima ufanye kinachoitwa cost and benefit analysis. Lazima utafute taarifa, lazima uangalie historia, wanani walifanya maamuzi kama yetu na kitu gani kilitokea. Ukiwasikiliza wanasema sisi hatushiriki kwa sababu tutahalalisha hii serikali. Tusiposhiriki, nchi za magharibi, nchi za Ulaya, nchi za kimataifa hazitatambua serikali. Alikwambia nani? Nchi ya Mali baada ya uchaguzi, na uchaguzi ulivyokuwa hovyo, Marekani na nchi zingine waliwaunga mkono Mali kwamba uchaguzi mzuri. Maalim Seif wa 2016 baada ya kususa uchaguzi CUF alitembea duniani kupeleka ujumbe wa uchaguzi kutokuwa huru na haki. Hakuna aliyosikiliza. Ni kwa sababu hawa wazungu maslahi yao yakilindwa na serikali yoyote wanakuwa kimya kama mabubu. Lazima tujipiganie sisi wenyewe, tusikubali kupiganiwa. Ni sisi tunapaswa kupiganiwa. Ndugu zangu Wanyashinyanga, wanaoambia msishiriki uchaguzi wanawadanganya kinafiki. Nyie ndio mtaendelea kupata bei mbaya ya pamba, nyie ndio mtaendelea kupata changamoto mbalimbali kulingana na viongozi wa hovyo. Hao wanaowaambia msishiriki uchaguzi wanaomba appointment kwa Warioba, wanaongea na Warioba chumbani, barazani, kusema tunaomba ukatuombee tushiriki uchaguzi. Wakija huku nje wanasema hawashiriki uchaguzi. Hata wanaohamasisha kwamba Chadema hawashiriki uchaguzi, msishiriki, wakija ndani wanawatumia message viongozi wetu, endeleeni na msimamo wenu, mko right way. Tunaombeni sana Wanashinyanga, mfanye maamuzi kwa ustawi wenu, mfanye maamuzi kwa ustawi wenu. Inawezekana kabisa, kwa sababu nchi mbalimbali wameshawahi kufanya maamuzi ya kushiriki uchaguzi, wakaonesha nguvu yao na wakashinda. Na uzuri, nataka nitoe mifano miwili mimi nimalize nishuke. Kwa mifano, nchi ya Serbia kulikuwa na rais mmoja anaitwa Slobodan Milosevic. Slobodan Milosevic alikuwa ni rais dikteta na chama chao, kama ambavyo CCM wapo, sheria mbovu mbovu, ubabe ubabe. Ilivyokaribia uchaguzi wa mwaka 2002 Serbia, wapinzani wa Serbia wakasema hatushiriki uchaguzi kwa sababu sheria ni mbovu, kuna ubabe, polisi wanatumika, hatushiriki uchaguzi sisi. Wanafunzi na vijana wa nchi ya Serbia kutoka chuo cha Belgrade Serbia wakasema, nyiwe mnafanya hayo maamuzi, mnajua athari yake, kwa sababu msiposhiriki uchaguzi tutaendelea kuumizwa, bora twende tukapambane ili tuwatoe hawa watu. Wa upinzani wa Serbia wakasema sisi hatushiriki.
Hawa vijana wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Serbia wakatengeneza movement inaitwa Otpor. Otpor maana yake ni resistance. Wakahamasishana nchini Serbia, vijana, wanafunzi, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali, wakaunda mobilization ya kuweza kuipinga serikali ya huru Slobodan Milosevic. Wakapata kuungwa mkono, wakaomba kuchagua chama kimoja waweke mgombea ili washiriki. Vyama vyote vikakataa, chama kimoja kinaitwa DOS kikakubali. Wale vijana wakaweka mgombea, wakaenda kushiriki uchaguzi, na mgombea wao alikuwa anaitwa Kostunica. Wakashiriki uchaguzi wakashinda ndani ya Serbia. Huyu Rais Slobodan Milosevic akataka kubadili matokeo, vijana wakasimama imara. Milosevic 2002 akaondolewa, hii DOS ikachukua nchi, maisha yakawa mazuri. Lakini hata hapa Tanzania tuna mifano katika kupigania uhuru. Kama Mwalimu Nyerere angesusa uchaguzi wa kura tatu 1958, huenda Tanzania leo tungechelewa kupata uhuru hii Tanganyika, kwa sababu mkoloni Mwingereza baada ya kuona haungwi mkono na Watanganyika katika kushiriki uchaguzi, akaweka masharti ya kura tatu, kwamba muende kupiga kura lazima uchague Mwafrika mmoja, mchague mzungu mmoja, uchague na Mwasia mmoja, ili wao wapate kuingia kwenye vyombo vya maamuzi. Na masharti mbalimbali kwamba ili ukigombea ukipiga kura lazima uwe darasa la 10, uwe na uwezo wa paundi 400,000, uwe na kazi inayoeleweka. Viongozi watano wakakutana Tabora, wakataka kumwambia Mwalimu Nyerere tusishiriki huu uchaguzi, tuwaache wazungu peke yao. Mwalimu Nyerere akasema hayo ni makosa makubwa tunafanya, twendeni tukashiriki uchaguzi. Kama ni kura tatu tutapiga hizo kura tatu, tutamchagua Mwafrika wa tano, tutamchagua mzungu ambaye anatuunga mkono tano, tutamchagua Muhindi ambaye anatuunga mkono tano. Maamuzi akafanyika, uchaguzi ukaenda. Leo hii tuna uhuru kwa maamuzi ya busara ya Mwalimu Nyerere. Naombeni sana Wanashinyanga, Wanachadema, najua mko hapa, msidanganywe. Naombeni muje tuungwe mkono, tutengeneze Otpor ya Shinyanga kama vijana walivyotengeneza Otpor kule Serbia. Tutengeneze resistance hapa Shinyanga, twende tukapige kura, tusimame imara. Na hii imekuwa ikitokea kwa sababu Tanzania, hata Lema alitangazwa kwa nguvu za wananchi. Kule wapi na Magana kule kwa nani huyu nani Wenje, walitangazwa kwa nguvu za wananchi. Tukisimama, tukiunganisha nguvu, tukiwa imara, tutashinda, na ninaamini tutashinda. Asanteni sana, Mungu awabariki. Shukrani sana.